Akanipea nikuwe secretary ya Agriculture, Livestock and Fisheries. Na vile vile akaniambia, "Wewe unisaidie kupanga hii maneno ya Rift Valley." Sasa njia moja ya kupanga Rift Valley si ni nyinyi? Ma oret agenge nebo kepangan ko emet ko okwek? Karoitu ireyu, yobendi gaa, yobe gaa, oib ng'oliot nekaketil en ireu ko ki Kipsigisiek chekaibwan Wamunyoro. Olenchi biik kakwamuan Kipsigisiek kole kakibe DCP anan okwe? Koyan kounon ii? Kakibe one term ii? So tienoke ne? En Kericho tienoke? En Bomet omi komie? Namwowok biikyok. Ane kokete program. Asikaalen aket program, ko kongenok okwek tugul kwakurok. Lakini namwowok amune asikomakimoche serikalit. One of the biggest reason as to why us, the Kipsigis, don't want to associate ourselves with the government of Kasongo is the poor road infrastructures in South Rift. You cannot tell me there is a good road network in North Rift and there is no road network in South Rift, and you want to tell me to sing two term. You cannot tell me niendelee kuimba two term na barabara ya Chepole ambayo ilikuwa imewekwa lami siku hizi imekuwa murram. Sasa wameshindwa hata kumaintain hiyo lami, wameng'oa na ikakuwa sasa murram, wameirudisha chini. You cannot tell me, mimi kama Mkipsigis, niendelee kuimba two term kama watu wangu wanakufa kama kuku. Kama unaua wale wa Ang'ata, alafu unachukua mashamba zao, ukimaliza hao, nani ndio next? Si ni mimi? Mbona nikubaliane na wewe? Mbona nione ukiua ndugu yangu na niendelee kuimba maneno yako? Na ilikuwa imefika mahali, Your Excellency, and I'm really sorry to say. Saa zingine watu wanatuambia, hata mimi nimekuwa na shida mingi. Nikienda kwa hizi TV station, watu wanapiga simu wanasema, "Mbona uliamua kuenda kwa Wakikuyu? Ati mbona uliacha mtu wetu ukaenda kwa Wakikuyu?" Mtu wetu ndio nani? Ndio nani? I am a Kipsigis. Na hakuna Mkipsigis president? Ama wako? Ako? I'm a Kipsigis. Kama Riggy G ni Kikuyu, hata ule ni Mnandi. Yeye si Mkipsigis? Anan ko Kipsigisindet? Yeah. Ako ngot ko Kipsigisindet, kotom kai koexplainen amune asikobar lagok mut koba ng'weny. Angot ko Kipsigisindet kotom kai komwowech amune asikong'al biikyok en Narok South akomach koiben mbarenik. Angot ko Kipsigisindet kotom kai komwowech amune asikong'al biikab Mau chekilenchi yolewenonok president kouson Uhuru kotoliponok kowek mbarenikwok anan akonok rabinik, ko ngot ko Kipsigisindet ko amune sikomi bichoto tirit abakora? Angot ko Kipsigisindet weron, ko amune ne ngobek biikyok en emait en Mau, ko kebendi kechongoni ile kikonorchi lakwet anan chepyoso anan boyot? Amune sikechongoni bakora? Ak ile anyo tien two term, sobet ainon age nekechenge kosir nebeku biikyok en ireu? Mimi nataka niwaambie, we have enough reason as to why we will not vote for this government in the next election. Na hii hakuna kutuambia ati nilikuwa nafanya huko, alafu hii miaka 5 ingine ikiisha ndarudi nyumbani. Nani amekuambia utafika next year? Si tunaishi leo? Hata Biblia anasema omba chakula ya nini? Yeah, ukiniambia ati next year, sasa nitakaa njaa mpaka next year? Hii maneno ya kutuambia ati wacha nidanganye wale watu wengine, niende nifanye kazi pale Western, niende nifanye kazi pale wapi, alafu sasa hiyo ingine nikirudia ni nyinyi ndio nafanyia kazi. Hapana, wacha kutudanganya bana. Tunataka kuona barabara in 2026. Tunataka kuona mashule in 2026. Tunataka kunywa maji in 2026. Hata sisi tunazaa. Tunataka watoto waende shule. Mbona hii CBC system imeharibika mpaka hata watoto na wazazi hawaelewi ni nini inaendelea? Watoto saa hii hata wengine hawajui wao wako grade gani na wako na system gani. Wazazi wako tu, wanaona tu watoto wamevaa shule uniform, wanaenda shule. Lakini hii system, Your Excellency, hii system wazazi hawaelewi. Ama mnaelewa? Hii system wazazi hawaelewi. Saa zingine tunasikia sijui kuna KJSEA, sijui KPSEA, kuna hata hawaelewi. Wako tu. So we want a very defined and objective government. Hii wizi inaendelea. Kuna wizi mingi inaendelea.
Hawa watu wanakuja wana launch project, wanaweka pesa, wanatumia kampuni fulani, wanatoa hizo pesa, wanakula hiyo pesa, wanadanganya, wanaambia mungoje next financial year na wamekula hiyo pesa. Tutangoja mpaka lini? Nikimalizia, kama hii serikali ya Kasongo alikuwa anatupenda, tulifanya siasa pale Dikirr, na kando na sisi kuumia kwa kuingia kwa DCP ambaye ni demokrasia yetu, hakuna maendeleo ilifanywa Dikirr kama saa hii anafanywa Ol Kalou. Tofauti ya Dikirr na Ol Kalou ni nini? Mbona saa hii hata mtu akikohoa pale Ol Kalou analetewa dawa kwake? Saa hii mtu akisema gas, hii cooking gas imeisha, anakimbizwa mpaka kwake. Ati anaambiwa usiende town, pengine utaweza patana na watu wa Riggy G wakuambie usipige kura ama usipigie mtu, upigie mtu wa DCP. We kaa kwako, wacha tukuletee gas mpaka kwako. Mbona hatukuona hiyo Dikirr? Mbona mabarabara saa hii zinalaunchiwa na inafanywa Ol Kalou na haikufanywa Dikirr? Mbona saa hii pipes za maji imejaa every village pale Ol Kalou na hakuna Dikirr? Kwani tofauti yetu na Ol Kalou ni nini? The only difference we have with any other people in this country is because we are Kipsigis. Na kwa sababu sisi ni wa Kipsigis tunaendelea kunyanyaswa. Mimi nataka niwaambie, na mnanijua, nilikuwa nasimama na Ngong na tulifanya siasa mingi hata ya kunyoa wanaume wengine. Nilikuwa nakumbusha His Excellency Riggy G siku nyingine alikuja pale Ndimama Stadium. Akasema kuna kijana fulani alisimama akaangusha Tunai. Nikamwambia sasa si Tunai, saa hii niko nyuma yako na nitakusaidia mpaka tuangushe huyu Kasongo. Tutaangusha yeye. Kwani kuna mwanaume alishuka kutoka mbinguni? Si yeye alikuwa hapa? Na kura ni gani? Si ni yetu? Sisi ndio tunapiga kura? Sisi ndio tuko na kura? Basi. Na kukufa tunakufa mara moja. Kama kuna watu wenye wanaogopa kifo, I'm not one of them. Because I've seen many people being killed with no reason. Your Excellency, those are the reasons we will support you fully. Saa hii tukiongea hakuna airport hata moja inaendelea South Rift, lakini kwingine tunasikia airport zinamalizwa. Saa hii tukiongea hakuna stadium hata moja South Rift, na tunasikia kwingine kuna stadium zinamalizwa. Saa hii tukiongea pale Emurua Dikirr na Bomet na Kericho na Nakuru hakuna referral hospital hata moja. Sisi wote tunakimbia Eldoret. Na pale Eldoret si moja, wamejenga mbili na hatuna hata moja. Tutakufa mpaka lini? So if by voting you means our death, we will do it. Si kifo ni kifo. Juzi mwingine alikuwa ananiambia, nimeenda radio station. Nasikia mtu wa Ang'ata ananiambia sasa ni ukweli hii serikali imetunyanyasa lakini tusipige sana watatuumiza. Nikamuuliza, wewe saa hiyo ulali kwako? Haulali kwako, unalala kwa mawe huko, unapigwa na baridi juu maaskari watakuja kupiga usiku. Sasa unataka kuumia gani? Si umeumia tayari? Kama ulali kwako, mbona uogope? Si tunasema? So chang ng'alek. Okamwa biik ng'alek en ireu. Lakini echek alak chekikesoite ak kenai kele mami kiy nebo rabinik. Mi kiy nebo sobonwekab biik chesibwech manenyon okot. Ketonon ak iman. Ochobotin otelel? Yeah. Nondo kityo nomomwowok ak ale kitonone tugul kibagenge. Wale MCAs wote wenye walikuwa wamekuja hapa tutawasaidia jinsi ya kufanya campaign. Kwanza mtanisaidia hapo Rift Valley. Kwa sababu wewe ukiendesha campaign kwa wadi yako utakuwa umenisaidia. Nakuja tu na kuboost na tunasonga mbele na chama inaenda mbele. Si ndio? Vile vile tutaenda kushikilia Vincent. Vincent alisimama pale na ako na track record mzuri. Tunaenda kushikilia yeye aendee hiyo kiti na atalete hii 2027. Hata Chepalungu wale mlisimama, mimi nitakuja kuwafanyia campaign. Mimi na mnanijua. Abaru kiokere oi, kiamwa ale okot yon kobet kabisa komatebin nendochin emoni. Indoe iman? Okot matin kichopchi William.
Ako namwowok amune asikokimoche William Dollar Line koik MP. Kimoche amun ingen kole mongen kole kisainindo ano tuguk. Kimomoe murenik neu Arap Rotich nesomoni korok sikosaini. Kiakwong betut agenge kemi yon en ng'alekab IEBC.